Kwanza na wasalimu wa Tanzania wote, wa Burundi na dunia nzima na wengine ambao wako hapa Marekani ya. Kwanza nataka niombe radhi watu ambao wameona kuna clip fulani hivi imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikinionyesha mimi na Gigy Money ambayo tulikuwa kwenye faragha. Ni kitu ambacho kwenye jamii hakikufurahisha na ndio maana nikasema kwanza naomba radhi, ila japokuwa naomba radhi nilitaka niseme, yani leo hii nimeamua tena nizungumzie. Kwa sababu gani? Kuna watu nakuta wananifuata DM, kuna ambao wananipa pole kwa sababu mwenyewe si nimedhalilika, na kuna wengine wananilaumu kwa sababu hawajui ukweli, wanafikiri labda kama mimi ndo nitakuwa nimevujisha au nini. Sasa kitu ambacho nilitaka niseme kabla ya kuongea, wanasema Waingereza, don't judge a book by its cover. Maana yake huwezi ukajua kilichomo ndani ya kitabu kabla hujafungua kwa ndani. Kwa sababu kabla hiyo video haijasambaa, nina imani Gigy Money alipoteza simu, aliibiwa simu, alafu akawa na posti kwenye Instagram yake, akawa analialia anasema simu yake imeibiwa, na sio muda mrefu, kama kabla ya mwezi mmoja, kabla video haijavuja. Na mimi kipindi hicho nilikuwa nipo Marekani, na ukiangalia hiyo video, watu ukiangalia muonekano wangu unaona kuna utofauti. Ni video kama ya mwaka mmoja uliopita, kama 2022. Na kiufupi nilitaka niseme hivyo kwa sababu we never know, hatujui imekuwaje, ni kwa sababu mimi mwenyewe nimedhalilishwa. Mimi cha kwanza nina familia, nina watoto, nina watu ambao tunafanya nao kazi wanaoniheshimu sana. Sasa haya wakiniona na sura yangu, mtu tupo kwenye faragha na nini, unafikiri watafurahi? Hawafurahi. Unakuta mimi labda kuna baadhi ya vitu ambavyo video hiyo imeniharibia, kwa sababu ingekuwa mimi ndo nimevujisha, yani sura singeificha, lakini imagine na sura yangu ilikuwa inaonekana. Yani hapo ndo maana tusijadili sana hayo, lakini mtu mbaya zaidi naweza nikasema ni Mange Kimambi. Kwa sababu gani? Mange kaenda kuposti sijui kapewa sijui, na ni mimi nimeshawaambia kuna mtu kanipiga hela nyingi kama milioni tuseme kama 25, kwa sababu aliniDM akaniambia, oh sijui nimepata video yako, sasa kama vipi na iposti? Nikamwambia usiposti. Akaanza kuniomba hela, nikampa mara ya kwanza, nikampa mara pili, nilipoona naendelea nikamwambia sikupi tena. Sasa ndio hivyo. Anyway, tuachane nayo. Nilitaka watu wapitie kwenye Instagram hata ya Gigy Money waangalie video za zamani ambapo alikuwa akilalamika kama ameibiwa simu kabla video haijavuja. Alikuwa analalamika ameibiwa simu. Kwa sababu ukiangalia sawa, mimi Instagram yangu ni Chuma cha Chuma. Ukiangalia Chuma cha Chuma, ukiangalia hata kuanzia mwaka 2011 mimi nilikuwa maarufu sana, nilikuwa superstar. Ina maana video imenichafua kwa sababu ukiangalia Burundi, Rwanda, Kongo ni nchi ambazo mimi ni superstar. Ukiangalia hata kwenye Instagram yangu nina followers zaidi ya 500,000, wana followers iko verified kila kitu. Kwa hiyo hii imenichafua na aliyefanya hivyo tunamfuatilia pamoja na Mange Kimambi, na nitahakikisha tu anashtaki, kwa sababu hata kama yupo Marekani sheria zipo. Anyway, thank you very much.